Kibibi, tangia usichana wako hujapata mwanamume. Tumekufanyia mipango, umepata mwanamume, mbona unaenda ovyo?
Naenda ovyo kivipi?
Ulichokifanya ukijui, kwa nini unashindwa kujizuia hasira zako mpaka mtoto mdogo anakujua? Sasa nimekuja kukuelekeza, kae katika mstari.
Yaani ni kweli hapo mimi nimekosea. Sikutegemea kwamba yule mtoto atakuja anijue na kuweka akilini ya kuimaki sura yangu kwenye macho yake. Kwa hiyo naomba munisamehe, sirudii tena, sababu naipenda ndoa yangu. Ndio maana nakuwa kijana na kuwa mzee, lakini yote ni mapenzi ya ndoa.
Kibibi.
Mwali kibibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako silewi sidhani, oh, sidhani. Nimekutana na malaika shetani. Oh jamani, mwali kibibi. Mbona
Kibibi mke wangu. Kwani kuna mtu ulikuwa unaongea naye muda?
Kwani unaona hapa kuna mtu?
Unajua nini mke wangu? Nilikuwa nakutania tu. Kwani umechukia?
Kwani unaona?
Shangazi, naomba lete mtu wangu shangazi, toka. Shangazi, naomba lete mamake. Usije kuchanganya wewe mwenyewe shangazi. Shangazi toka. Lete mtu wangu shangazi. Mamake. Mamake. Shangazi toka. Toka bwana.
Masana!
Panga umelitoa wapi? Na wenzako wako wapi?
Hivi wewe shangazi uko sawa? Yaani unashindwa kugombeleza watoto wako, unakimbia. Je, wangeuana je?
Sawa, watauana. Lakini nakuuliza, hilo panga umelipata wapi? Maana hilo panga alikuwa nalo Maspana.
Mtumishi, asante sana kwa kuniokoa, maana bila wewe leo ningekuwa mwisho wangu. Mungu akujalie uwe na moyo huo huo wa unyenyekevu. Nakushukuru sana.
Mimi wacha nikutoe hofu kwa sababu tumesoma maandiko mule ndani na pia nimekuelekeza ni vitu vingi. Tunaona hata pale ambapo Danieli alipitia katika matatizo ambayo unayapitia wewe, lakini aliliita jina la Mungu na akapata kuokolewa. Kwa hiyo hata wewe tukitazama kwenye Biblia Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana unapoomba, hata kama kuna jambo lolote ambalo linataka kutokea, lakini unapoomba kuna nguvu ambayo inashuka pia na unapata msaada. Ila ninachotaka kukukumbusha, usisahau kutumia hayo maji, kwa sababu kila mwanadamu anapita kwenye matatizo, na pia isitoshe ulimwengu wa sasa umebadilika. Kuna vitu vingi vya vitisho vimekutisha, kuna vibwengo, kuna majini, lakini unapokuwa na hayo maji ndio msaada wako ambao utakuponya kwenye hivyo vitu. Na hata mtazamo wangu, ninaona huko mbele una vita kubwa sana, na hiyo vita haitoweza kuisha bila kutumia hayo maji. Kwa hiyo njia unayopitia kuna vitu vingi, kuna vibwengo, kuna majini, kuna vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukapoteza uhai wako, ila kwa ulinzi wa jina la Yesu na hayo maji pia ambayo nimekupatia ni ulinzi tosha kwenye maisha yako. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo niliyokuambia, ila ninachokuomba kuwa makini sana unapotembea na unapokuwa nyumbani.
Mtumishi, niseme asante sana, na pia nitafuata maelekezo yako yote ulioniambia juu ya haya maji, na isitoshe nitatekeleza ipasavyo.
Sawa. Mi naona wacha nirejee kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo naenda kufanya. Nikutakie safari njema.
Asante sana mtumishi, ubarikiwe.
Amina. Amina.
Mwaliki bibi, ah, eh, oh, mwali kibibi. Maugomvi kwa familia, dele tu kuzozana, yeah. Mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu, yeah. Mume na lalama naye anataka mwanae, yeah. Ah, Mwaliki bibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.
Wewe naomba usimame hapo hapo.
Kaka, mimi ni damu yako au sio damu yako?
Sitaki kulijua hilo kwa sasa.
Ah, kumbe hutaki kulijua hilo. Sasa mimi nishajua kwamba sio nafsi yako. Nitagundua leo kwamba hiyo ni nafsi yako au la.
Wewe naomba usali saa zako za mwisho.
Kaka. Kaka.
Mama, mbona nakuona kama mimi hauko sawa mamangu, kama kuna kitu kinakutatiza hivi kwenye kichwa chako? Ah, una nguo unazungumzia? Ah, mikono. Sasa hivi mamangu uko vizuri, naona unanyosha vidole hivi. Sasa kama mwanzo. Mimi na mwenyewe sasa hivi mamangu unajisikia furaha kabisa ndani ya moyo wako. Eti? Si ndio mama? Ah, huo mpira tumidunda sana leo na Anko Mage. Muulize tena mjukuu wako mama akija kuwa mkubwa atakuja kuwa mchezaji mmoja mzuri sana. Lakini mama, tuachane na hayo. Si mama.
Naongea na wewe kwanza. Naongea na wewe au kuna nafsi nyingine hapo ipo na kuzunguka? Wewe usinipande kichwani sawa? Kaniletea huyo mwanamke wako ambaye yeye ajikuta si mwanga si kitu gani hata simuelewi. Mama, subiri hivyo hivyo. Huyu mwanao anajikuta chizi, anajikuta taila. Sasa nitamuonyesha yeye pamoja na huyo mkewe. Mkewe anajikuta mwanga, sasa anajikuta mchawi. Sasa mwambie hivi, tipu hii ameakanyaga.
Sasa mama Mage, umekuja hapa ni hauna hata salamu. Umekuja hapa yaani umeongea kwa kupaniki.
Salamu eh? Salamu si ndio? Ungekuwa unataka kunisikiza mimi kama ndugu yako, ungenisikiza tangu muda. Si nilikwambia kwamba mkeo sio mtu? Si nilikwambia mimi?
Sasa basi mimi hata ninachokizungumza ati mimi sikielewi. Sijui uone
Ukielewi si ndivyo? Umuone mamangu. Umuone mama yangu nyinyi hali. Sasa nakwambia hivi, chanzo ni huyo mkeo. Sasa nitakuonyesha.
chanzo mke wangu kitu gani mama Mage?
Kaniitia huyo mkeo nakwambia.
Mama sio hapa sasa hivi endelea tu vizuri. Ah, mke wangu kahusika nini kwenye masuala ya mama?
He. Kahusika nini si ndio? Yaani wewe kakangu huna akili. Kazi ya kutayariwa tu na wanawake, si ndivyo?
Mama, usimfokee mjomba. Alafu mjomba, msikilize mama.
Mjomba, mama yako huyu ndio hataki kunielewa mimi.
Eti mama yako huyu ndo hataki kunielewa mimi. Mwanangu, huyu mjomba wako huyu ana akili. Atafanywa kama wenzao wanavyofanywa na Pididi.
Nisikilize mamake, mimi sina ujinga huo. Kwa mfano kama vile unafanya na Pididi si nani, alafu nisikilize. Naenda kumuita wifi yako ndani. Na nikirudi hapa, sote na kwanza masuala yako sio ugomvi ugomvi. Muone bwana.
Ndio maana atekwa tu akili zake. Si ukoje huyu? Yaani mama hapa hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Huyu atakuwa Pididi kampitia huyu.
Kibibi. Kibibi. Bibi. Nini tena mke wangu? Eh? Ona hivi. Kimekukuta nini?
Mbona sielewi?
Ah, kibibi. Unaposema uelewi, unanichanganya bibi. Naomba uniambie.
Hapana, muda wangu umeisha.
Bibi. Kwa nini unasema muda wako umeisha? Eh?
Penzi letu imekuwa kama vita. Familia yako inashirikisha mpaka watu baki.
Ah, Kibibi. Kama kuna tatizo lolote, naomba uniambie mke wangu. Nitaongea na familia yangu.
Hapana, hapana. Umechelewa. Umechelewa.
Kibibi. Ni nani ambaye amekukwaza? Dada, shangazi au atakuwa dada yangu?
Hapana, umechelewa. Umechelewa.
Kibibi, mke wangu, ili jambo naomba nipe dakika hizi tatu tu, zinatosha kabisa kulishughulikia. Nakuja sasa hivi kibibi, sawa?
Hapana, hapana.
Kibibi,
Ushachelewa, umechelewa.
hapana, nipe dakika 3 mke wangu.
Letu kuzozana, mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa